Bwana asifiwe. Mko wazima? Tunashukuru Mungu. Nasema ni asante kwa sababu ya nafasi ambayo tuko nayo mbele za Bwana. Mungu amekuwa mwaminifu, mhifadhi wa maisha yetu. Amenilinda na kunibariki katika nafasi ya juma nzima. Nimeona akinishirikisha katika upendo wake na fadhili zake katika maisha yangu. Na niko hapa kwa sababu Mungu amekuwa mwaminifu juu ya maisha yangu. Naamini pia wewe Mungu amekuwa mwaminifu, amekuhifadhi, amekulinda na zaidi ya hapo amekupa tumaini na kibali katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Ningependa tushiriki neno siku ya leo, na leo hatuna mchungaji pamoja na hatutakuwa naye kwa majuma kadhaa. Ameanza likizo yake na tulikuwa tumeongea na yeye jana, na kwa hivyo ameweza kuwasalimu na baraka kwenu. Na naomba muendelee kumtumainia Mungu na hata kumtarajia katika mambo yote. Bwana asifiwe. Ningependa leo tuingie katika Biblia zetu tuweze kusikia mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Na ninaamini vyema Mungu ataweza kunizungumzia na kukuzungumzia wewe kupitia neno lake. Hili neno ndio mkate wa uhai. This word ndio inafanya tuishi. Hamna chochote kingine ambacho tunaweza kuegemea. Nilikuwa na tafakari katika hiyo juma na nikaweza kuona ya kwamba katika maisha ambayo tunaishi ni mambo machache sana tunayoweza kudhibiti. Unaweza kujenga nyumba lakini hauwezi ukahakikisha utaishi ndani ya hiyo nyumba. Unaweza kuwa na chakula lakini hauwezi ukahakikisha ya kwamba utakila hicho chakula. Everything tunayoifanya katika maisha yetu inapitia nguvu na uwezo wa Mungu aishie. Bwana asifiwe sana. Tutasoma maandiko katika nafasi mbili. Ya kwanza tutasoma katika kitabu cha Kutoka, mlango wake ni wa 16, aya yake itakuwa ya 7. Tutasomewa kwa lugha ya Kiswahili. Mzee wa kanisa Christopher Kuria atasoma. Mwanzo, si Kutoka, kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 16 verses 7 down to verses 13. 16, chapter 16 verses 7 tusome hadi 14.
Ni Mwanzo 16:7. Malaika wa Bwana akamuona kwenye chemichemi ya maji katika jangwa, chemichemi hiyo iliyoko katika njia ya kuendea Shuri. Akamwambia Hajiri, wewe mkazi wa Sarai, unatoka wapi nawe unapenda wapi? Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Malaika wa Bwana na akamwambia, rudi na bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake. Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako mara hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamuita jina lake Ismaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele yao ndugu zake wote. Akaliita jina la Bwana aliyesema naye, wewe u Mungu uonaye, kwani alisema, hata hapa nimemuona yeye anionaye.
Amen. Tutaenda katika mlango wa 46 wa kitabu cha Isaia.
Isaiah chapter 46. Tutasoma aya chache hapo, 9, from verses 9, na tutasoma hadi 10.
46.
Yeah, 46, read verses 9 and 10.
Kumbukeni mambo ya zamani za kale, mama mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema, shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Amen. Tamwalika mzee wa kanisa akuje tushiriki pamoja naye neno tunaposhukuru kwa sababu ya neno. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, tunashukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Siku ya leo umetukirimia neema ya kuwa katika madhabahu yako, ukitaka kuzungumza na nafsi zetu na roho zetu. Tunaomba uwepo wa Roho Mtakatifu katika nafsi hii, ili Mungu wa rehema uliokusudia ikawe juu ya maisha yetu na juu ya nafsi zetu. Tunaomba uhuisho wa Roho Mtakatifu katika hali zetu, katika maisha yetu na katika siku hii ya leo, kwa utukufu wa jina lako. Na tunaomba hivi na kuamini katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Amen.
I would like to speak today
Ningependa kunena leo
about the God who lives and sees.
kuhusu Mungu ambaye anaendelea kuishi.
The scripture we have just read,
Maandiko ambayo tumeyasoma,
we see a woman who is running away,
tunamuona mwanamke ambaye anakimbia
and she's running away from her mistress.
na anatoroka, anamtorokea mjakazi wake.
And at the point we have read today,
Na kutoka mahali ambapo tumesoma leo
that is the point where the angel of the Lord found Hagar.
ni mahali pale ambapo malaika wa Bwana akampata yule Hagai.
And when concluding that statement,
Na wakati anatamatisha ule ujumbe,
Hagar confesses
naye Hagai akakiri
that I have seen the God who sees
ya kwamba nishamuona Mungu aonaye na Mungu ambaye anaishi.
and the God who liveth. And today I want to speak
Na siku ya leo ningependa kunena
the word that God has spoken to my heart
neno ambalo Bwana ameninenea moyoni mwangu
about this God who sees,
kuhusu huyu Mungu ambaye anaona
but he's also the God who liveth.
na pia ni Mungu ambaye anayeishi.
And we may ask ourselves,
Na tunaweza kujiuliza
what is this that this God sees?
ni yapi haya ambayo Mungu huyaona?
Because we all see.
Maana wote huwa tunaona.
I want to state that
Na ningependa kusema ama kutangaza hivi
the issue of seeing
kwamba kuhusu kuona
is above just seeing the physical.
ni zaidi ya kuona na haya macho ya mwili,
It is more than what we see in the physical.
na hata ni zaidi ya mambo ambayo tunayaona na haya macho,
It is also the ability to see
na pia ni uwezo wa kuona
even what has not manifested itself.
yale ambayo hata bado hayajajidhihirisha.
Sight is also of faith,
Na pia kuona inahusiana na imani,
and it is more than what we see.
na hata ni zaidi ya yale ambayo tunayoyaona.
But we are speaking of a God who liveth and sees.
Lakini tunanena kuhusu Mungu ambaye anaishi na anaona.
And in this situation, he's seeing a lady called Hagar.
Na katika hii hali anamwona mwanamke kwa jina Hagai.
But the question is, what does this God see?
Lakini swali ni lipi hili ambalo hili Mungu analiona?
I want to present three things.
Na ningependa niyaonyeshe mambo ya matatu kwa wale ambao wananakili mahali.
For those who write, I want to present these three things.
Ningependa ninene kuhusu haya mambo matatu.
And those are the things that I'm going to discuss this morning.
Na haya ndiyo mambo ambayo tutazungumzia siku ya leo.
The first one, he is the God who sees where we are.
Na la kwanza ni kwamba ni Mungu ambaye anatuona mahali tulipo.
He is the God who sees where we are.
Ni Mungu ambaye anatuona na anaona mahali tuko.
And number two, he is the God who sees where we should be.
Na hata ni Mungu pia anaona ni wapi tunastahili kuwa.
He is also the God who sees where we will be.
Na pia Na hata pia ni Mungu ambaye anaona ni wapi tutamalizia kuwa.
And those are the three things that God has spoken to me.
Na haya ndiyo mambo matatu ambayo Bwana ameninenea.
And those are the things that we are going to share this afternoon.
Na ni haya matatu ambayo tutashiriki adhuhuri ya leo.
Now, Hagar was running away from her mistress.
Naye huyu Hagai akakuwa anamtoroka mjakazi wake.
And when she was running away from her mistress,
Na alipokuwa anamtoroka yule mjakazi, Mungu akamuona.
God saw her. And so God sees us where we are.
Kwa hivyo Mungu huwa anatuona mahali tulipo,
He sees the distress in our lives.
na anaona yale mambo magumu ambayo tunayapitia,
He sees at what station we are in life.
na anatuona tuko katika hali gani kimaisha,
He also understands what it is that we are doing there.
na pia huwa anaelewa ni lipi tunalolitenda pale,
He also understands the things that we have run away from.
na hata huwa anaelewa tumeyatorokea yapi,
And he also knows the things we are trying to run unto.
na hata anajua ni yapi ambayo hayo tunayatorokea.
In the case of Hagar, she was mistreated by her mistress
Na katika hii hali ya Hagai akawa hatendewi vyema na yule mjakazi wake,
after she took a lot of pride in herself
na baada ya kuwa na yale maringo juu,
because she was carrying the child of Abraham.
maana alikuwa hapa na mimba.
But at this point in time, she has gone through a lot of trouble
Lakini katika hali hii na wakati huu, yeye amepitia majaribu na ugumu mwingi
to the extent that she chose to run away.
hivi kwamba mpaka akaamua atoroke.
So when God is finding her,
Kwa hivyo mahali na wakati Mungu alimpata, na wakati Mungu anamuona sasa,
and when God is seeing her, he can see a woman who is distressed.
akawa anaona mwanamke ambaye amesumbuka,
He can see a woman who has no direction.
na akamwona mwanamke ambaye hakuwa na mwelekeo,
He can see that this is a woman who needs to be directed.
na hata akafahamu ya kwamba huyu ni mwanamke ambaye anastahili kuelekezwa,
He also can see that this is a woman who needs to be given a hope in her life.
na hata akaona ya kwamba ni mwanamke ambaye anastahili kupewa matumaini.
And that is how we are, me and you.
Na hivyo ndivyo hata sisi, mimi na wewe tulivyo.
Sometimes we are in distress.
Wakati mwingine tuko katika kusumbuka,
Sometimes we are chasing a certain dream.
na hata wakati mwingine huwa tunakimbizana na ndoto fulani,
Sometimes we are running away from where God has called us to be.
na hata wakati mwingine huwa tunatorokea mahali Mungu angetarajia tuwe.
Sometimes we do not even understand where we should be.
Hata wakati mwingine huwa hatufahamu inatustahili kuwa wapi.
And when God finds us, He sees us exactly where we are.
Na wakati Mungu basi anatupata, anatuona mahali tuliko wakati huu,
And He knows exactly what it is I'm going through.
na hata anafahamu ni yapi yale tunayapitia mahali pale wakati huo.
And the angel of the Lord speaks to Hagar.
Naye malaika wa Bwana akamnenea Hagai na akamuuliza,
And he asks her what we call a question, ambayo kwa kizungu tunaita rhetorical question, yani swali unaulizwa lakini jibu inajulikana, you know it is obvious.
ya kama vile ameelezea ni kwamba ni swali ambalo unaulizwa lakini jibu ni wazi.
Kama zamani nikiwa mdogo nilikuwa nashangaa,
Ta hĩndĩ ĩmwe tene ndĩ mũnini ndagegaga
mtu anakuona unalima
mũndũ agakuona ũkĩrĩma
na unainua jembe mzuri,
na no ũrarĩma ũkoya icembe wega na agakũria,
anakuuliza, "Hey, brother, ni kulima unalima?"
"Ĩ brother, nĩ kũrĩma ũrarĩma?"
Sio, tunaona kama saa zingine ni swali ya ujinga.
Ndĩti anja.
And that is how the Lord speaks to Hagar.
Na hivyo hivyo ni kama jinsi ambavyo alimnenea Hagai, kwa maana ni Mungu ambaye anayeona
Because he's the Lord who seeth, and he knows exactly why she's there.
na anajua, anafahamu ni kwa nini yuko pale, lakini anamuuliza,
But he asks her, what is it that you are doing here?
ni lipi hilo ambalo unalitenda hapa?
And of course, she pours her heart out.
Na pia akajinena ama akafungua moyo wake
And she says, I'm running away from my mistress.
na akasema ya kwamba namtoroka mjakazi wangu na ndimuherithie mũno kũu.
Nimeteswa sana huko. And that is the way we are, me and you.
Na hata sisi, mimi na wewe, tuko vile.
If God was speaking to you this morning
Na kama Mungu angekuwa na kunenea asubuhi ya leo
and asking you, what are you doing where you are?
na akuulize unafanya nini mahali ulipo,
There are chances that we have some distress in our life,
kuna wakati ambapo tuko na usumbufu mwingi katika maisha, na tunaweza kuyafungua na kunenea Bwana, tumwambie na tumwambie tunayasikia vipi,
and we can utter it before the Lord. And we tell him how we feel. And we tell him all the challenges that we are going through.
na hata tumsimulie masumbufu ambayo hata tunayapitia.
But we thank God that this is a God who understands us.
Lakini tunamshukuru Bwana ya kwamba ni Mungu anayetufahamu na kutuelewa vizuri sana, na hatuoni tu mahali tulipo,
He does not only see where we are, he moves a level ahead.
huwa anasonga hata zaidi,
He sees us where we should be.
na anatuona na anafahamu mahali ambapo tunastahili kuwa.
And I want to discuss the second point.
Na ningependa tusimulie tu Sehemu ya pili ya mara pili, Mungu anayeona na kufahamu mahali tunastahili kuwa.
The God who sees where we should be. When he's speaking to Hagar,
Alipokuwa anamnenea Hagai,
he ignored all the things she spoke about in terms of her distress.
yeye ni kana kwamba hakushughulika sana na usumbufu wa yule Hagai.
And that is the nature of God.
Na hivyo ndivyo Mungu alivyo.
When speaking to the servant of God, Elijah,
Alipokuwa anamnenea mtumishi wake Elija katika pale mlimani,
at the mountain, and even at the time he had gone somewhere praying that God should kill him,
na hata mahali ambapo alikuwa ameenda na kuomba kwamba Bwana niue, yeye akamuuliza, unafanya nini hapa Elija?
he asks him, "What are you doing here, Elijah?" And Elijah would speak of his troubles.
Na hata Elija akasimulia shida zake.
But God is not like you and me.
Lakini Mungu sio kama mimi na wewe.
He does not say, "Oh yeah."
Yeye hasemi, hahuzuniki.
What does he say?
Yeye anasema nini?
He moves ahead.
Yeye anasonga mbele.
He says that you are heavy with child,
Yeye akaona ndio uko na usumbufu
and you are going to bear a son,
na uko na mimba na utakuja kuzaa
and you will give him the name Ishmael.
na utampatia mwana Ishmaeli.
And he goes on to prophesy about the life of this boy.
Na anaendelea hata kutabiri kuhusu huyu mtoto.
But remember, this boy is not born.
Lakini kumbuka, huyu mtoto bado hajazaliwa.
This woman has not given birth.
Hata huyu mwanamke hakuwa amemzaa.
This woman is running away from her mistress.
Huyu mwanamke anamtoroka mjakazi wake.
She is at a well
Yeye yuko katika mahali kisimani
praying that things could be any different.
akiomba kana kwamba mambo angalau yangebadilika.
But this is a God who is seeing beyond the distress,
Lakini ni Mungu ambaye anaona zaidi ya mateso,
because he's a God who sees things as they should be.
maana ni Mungu anayeona mambo jinsi ambavyo yanastahili kuwa.
And he speaks this meaning
Na anaongea basi kwa maisha ya Hagai.
into the life of Hagar. I want to say unto us
Na ningependa tunene ama niwanenee
that he's not the only God who sees the things as they are.
ya kwamba siye Mungu anayeona tu mambo yalivyo,
He sees the way things should be in your life.
lakini anaona mambo yanavyostahili kuwa katika maisha yako.
When he walks into your life,
Na anapotembea na kuingia katika maisha yako,
he does not only participate in your life
yeye hahusiki tu katika maisha yako
just to tell you about how things are,
ili akwambie tu jinsi mambo yalivyo, ama jinsi umekuwa mkatili,
how rebellious you have been, or how you have lost much in your life,
ama mengi ambayo umeyapoteza katika maisha,
or what you are struggling with.
ama yale ambayo unayasumbuka kuyahusu.
He speaks of things as they should be,
Yeye ananena kuhusu mambo yalivyo
and he moves on to direct your life.
na anaendelea kukuelekeza maisha yako.
That is the God that we are looking to.
Huyu ndiye Mungu ambaye tunamtazamia.
This is a God, as we go to the third point,
Na huyu ni Mungu tunapoingia katika sehemu ya tatu,
he sees things as they will be.
anaona mambo na kuyafahamu yatakavyokuwa.
He sees not only things as they should be,
Yeye haoni tu mambo ambavyo yalivyo,
but he also sees things in the future
na anaona haya mambo katika siku za usoni na za mbele, jinsi mambo yatakavyokuwa.
as they will be. This is a God who is speaking to Hagar.
Na huyu ni Mungu anamnenea Hagai.
And remember, this woman is lying next to a well.
Na ukumbuke kwamba huyu mwanamke analala karibu na kisima, na yeye ni mjamzito, na yeye hana kwake,
She's heavy with child. She has no home. She was a slave, remember?
na akakuwa mtumwa, kumbuka.
And so she has no home.
Kwa hivyo hana kwake
And she has no other hope.
na hana matumaini mengine.
But God is speaking as things should be,
Lakini Mungu ananena kuhusu mambo yanavyostahili kuwa,
and also goes ahead to speak as things will be.
na anaendelea kuongea zaidi ya jinsi mambo yatakuwa,
He speaks over the descendants of Hagar
na anaongea hata zaidi ya vizazi vya Hagai,
even before she has even got a child to carry on her name.
hata kabla yule Hagai hajazaa mtoto wa kuzalisha kile kizazi.
Remember, Ishmael is not born.
Kumbuka ya kwamba Ismaili bado hajazaliwa, maanisha ya kwamba hajaoleka
That means he has not married, and he has not even got other children.
na hata hajawahi pata mtoto mwingine.
But this is a God who is speaking about the future.
Lakini ni Mungu ambaye ananena kuhusu kesho.
And this is the God that we spoke in the book of Isaiah.
Na huyu ndiye Mungu ambaye tumemnena katika kitabu cha Isaia.
And the scripture that he's Speaking in Isaiah,
Na kitabu ya maneno linavyosema katika Isaia,
he is speaking unto us and he's telling us he is able to call the end from the beginning.
na anatunenea na anatuambia ya kwamba ana uwezo wa kuita mwisho kuanzia mwanzo.
These things have not happened,
Haya mambo bado hayajatendeka,
but he can be able to say that this is the way things will be.
lakini anaweza na uwezo wa kusema jinsi mambo yatakavyokuwa.
In the book of Jeremiah, chapter 1 and verse 5,
Katika kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 5, yeye anamnenea Yeremia
he speaks to Jeremiah and he says, before you were formed in the womb of your mother,
akamwambia, kabla umbike katika tumbo ya mamako nilikufahamu, na hata nikakuteua, na hata nikakuamua, na nikakufanya nabii.
I knew you, and I chose you, and I dedicated you and made you into a prophet. This is a God who lives,
Yeye huyu ni Mungu anayeishi na ni Mungu anayeona,
and is a God who sees. But he sees not only where we are, not only where we should be, but he also sees where we will be.
na haoni tu mahali tulipo, haoni tu mahali tunastahili kuwa, lakini anaona zaidi mahali tutakuwa.
And this is a living and eternal God.
Na huyu ni Mungu ambaye anaishi milele.
I cannot be able to do that in your life
Siwezi kufanya hayo katika maisha yako,
because I'm a human being and I'm mortal,
maana mimi ni binadamu tu
and I will live for certain years.
na nitaishi kwa miaka kadhaa,
But I speak of a God who has been living,
lakini naongea kuhusu Mungu ambaye amekuwa akiishi, ambaye bado anaishi na ataendelea kuishi.
who is living and will continue to live. And this is a God whom we can depend on.
Na huyu ni Mungu ambaye tunaweza mtegemea.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
I ask myself, what kind of lessons can I draw from this scripture?
Huwa najiuliza ni mafunzo gani ninaweza kujifunza kwa haya maandiko?
What is it if I put myself in the position of Hagar?
Ni lipi hili ama ni yapi? Yani nikijiweka katika viatu na nafasi za Hagai, nijipate katika hali yangu kama yule dada Hagai,
If I find myself in my own situation in my life today, and what lessons can I draw?
na ni mafunzo gani ambayo naweza kujifunza?
And one lesson I can draw
Na funzo la kwanza ni
is that God understands my misery.
ya kwamba Bwana ananielewa mateso na dhiki zangu.
He understands my condition.
Yeye anaelewa hali zangu,
He also understands my rebellious ways.
na hata pia anaelewa ukatili wangu.
But above understanding it,
Lakini zaidi ya kuyafahamu haya,
He is willing to restore me.
yeye anaomba tu heri ningerejea, anirejeshe.
He is willing to restore me.
Yeye yuko wazi anirejeshe, na anataka kunirejesha, na hataki tu, yeye ana uwezo wa kunirejesha,
And he wants to restore me. And he not only wants, he has the ability to restore me. Because he's a God who understands me.
kwa maana ni Mungu ambaye ananielewa.
Anaona mahali nimepitia
Onaga na nĩarona harĩa ndĩragerera
na ameweza kujua vyema hata mahali niko katika maisha, lakini atanivuta na kunirejesha
na akamenya wega ona harĩa ndĩ mũtũrĩre-inĩ, no ekũngucia na anjokererie
kama vile alivyomrejesha Hagar.
ta ũrĩa acokereirie Hagai.
Hakuelekeza Hagar akaende katika jangwa,
Ndatindĩkĩrĩirie Hagai athiĩ werũ-inĩ,
alimtuma tena kwa mjakawe.
amũtũmire rĩngĩ kũrĩ ũrĩa warĩ wamũnyariraga,
And she sent her to Sarai
na akamtuma kwa yule mjakazi
and told her, go and submit.
akimwĩra thiĩ wĩnyihie,
Because the destiny of this lady was still in the hands of Sarah at that time.
maana mwisho wa huyu mwanamke ilikuwa bado katika mkono ya Sara.
He is a God who wishes to restore my life.
Yeye ni Mungu ambaye anatamani na kupenda sana kunirejesha,
If there is any way I've gone out of the will of God,
na kama kuna njia yote ambayo nimepotoka katika mapenzi ya Bwana, yeye ni Mungu ambaye anataka na kupenda sana kunirejesha.
He is a God who is willing to restore me. The other lesson I drew from it
Na funzo lingine ambalo najifunza mahali hapa
is that God can be able to calculate
kwamba ni Mungu ambaye anaweza kufanya hesabu,
with definite accuracy
nawe ameielewa kabisa na kuthibitisha mahali nilipo na mahali nastahili kuwa.
where I am and where I should be. And it is very true that most of us are not where God would have wanted us to be.
Na ni ukweli kwamba wengi wetu hawako mahali Bwana angetarajia wakue.
That is very true in my life.
Na hiyo ni ukweli, huo ni ukweli kabisa katika maisha yangu,
And I want to believe it is very true in your life.
na nataka niamini kwamba ni ukweli kabisa katika maisha yako.
Very few people can stand with authority
Ni watu wachache sana ambao wanaweza simama kwa ujasiri
and say that I am where God had purposed me to be.
na waseme ya kwamba niko mahali Bwana angetarajia niwe.
And therefore the lesson I draw
Na kwa hivyo funzo lingine ambalo najifunza ni ya kwamba yule ambaye anafanya hesabu kabisa, ambaye ni Mungu wangu,
is that the great mathematician, who is my God, and he has carefully calculated the place I should be and where I am.
na nimeweza kufanya hesabu na kuona mahali niliko na mahali nastahili kuwa,
But he's also the great physicist.
lakini pia ni Mungu ambaye ni wa
Ile somo tulikuwa tunasoma ya physics. Inaitwaje na Kiswahili physics? Yeah, fizikia.
Hezekia.
Yeah, ni Mungu hata ambaye anaunganisha fizikia.
Ni Mungu wa Hezekia.
Yeah. Because apart from calculating that ninafaa kuwa hapa na niko hapa,
Tondu kanda ya gũtara atĩ njagĩrĩirwo gũkorwo haha na ndĩ haha,
he's going to come and do some magic.
yeye atakuja afanye muujiza.
Kwa sababu atanitoa mahali niko
Nĩ tondũ egũka ndute harĩa ndĩ,
ikiwa nitanyenyekea kwake,
akorwo nĩ ngwĩnyihia mbere yake,
and he will accelerate my movement to the place I should be.
naye atazidisha mwendo wangu mpaka mahali nastahili kuwa,
Because he's the God who lives.
maana ndiye Mungu anayeishi
And he's the one who is able to call the end from
na yeye ndiye Mungu anayeweza ita mwisho kutoka mwanzo.
the beginning. Now, the other lesson I draw
Na somo lingine ambalo nalisoma
is that God is not confused by the things that are happening.
ni kwamba Mungu hajachanganyikiwa na mambo ambayo yanatendeka.
All the events that are happening in the world,
Yale mambo yote yanayotendeka katika ulimwengu
and even in my own personal life,
na hata katika maisha yangu binafsi, huyu Mungu wangu hajachanganyikiwa.
this God is not confused. He sees very clearly.
Yeye anaona vizuri kwamba,
So he knows where he's taking me.
na anaelewa na anafahamu ni wapi ananielekeza,
Na atanielekeza bila shaka.
na nowe kũndũ wala hatarĩ nganja, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku.
Because he's a faithful God. I am a person who can get confused.
Mimi ni mtu ambaye naweza kuchanganyikiwa.
Hagar got confused.
Hata Hagai alichanganyikiwa, yeye hakuelewa
She did not understand. How was she going to raise this boy
hatakavyomlea huyu mtoto
before the time that God had appointed?
kabla ya wakati ambao Mungu alikuwa ameutenga.
When she was going to the desert, she was confused.
Alipokuwa anaelekea nyikani, alikuwa amechanganyikiwa,
But God is not confused.
lakini Mungu hajachanganyikiwa.
God sees now, He sees tomorrow, He sees even the far future.
Mungu anaona leo, anaona kesho, hata anaona mwisho kabisa.
But I love this God.
Lakini nampenda huyu Mungu.
He is not only able to see, He is able to deliver.
Yeye hana uwezo tu wa kuona, lakini ana uwezo wa kukomboa, na anaweza kunipeleka pale.
And He can take me there. As I come down to conclude,
Na ninapoelekea kutamatisha, najiuliza,
I ask myself, do I have a role in this?
niko na nafasi,
Is there anything I can do myself?
kuna jambo naweza fanya katika sehemu ya haya mambo?
Is there anything I can do about this God who sees?
Kuna mambo ambayo naweza fanya kuhusu huyu Mungu anayeona.
And I like Hagar
Na nampenda sana Hagai,
because she was able
maana alikuwa na uwezo
to see that this is a God who not only sees,
ya kuona na kufahamu kwamba huyu si Mungu tu anayeona, lakini ni Mungu pia anayeishi.
but is a God who liveth. In fact, that well
Ukweli kile kizima
is called Beer Lahai Roi.
kwa inaitwa Bia la Hairoe,
And that means it's the well of the God who is living and sees.
na ni maana ya kwamba ni kizima cha Mungu anayeishi na anayeona, na ni kizima ambacho kiko pale bado,
And it is a well that is there. I'm speaking of a physical well that is there.
na nana kuhusu kizima ambacho hata waleo kiko pale.
But when I see Hagar,
Lakini ninapomtazama Hagai,
she opened her eyes.
yeye akafungua macho yake, na sio macho tu ambayo tunatazama na kuona nayo, lakini macho ya kiroho.
Not just the eyes we see with, but the eyes of the heart. And when she opened the eyes of her heart, she saw not only the God who is seeing her in her position,
Na alipofungua macho ya kiroho, yeye hakuona Mungu anayemuona katika ile hali aliyokuwa katika wakati ule, lakini akaona mkombozi wake, akaona wokovu wake, na hata akaona ushindi wake.
but she saw her deliverer. She saw her salvation. She saw her victory. My role this morning, your role this morning, is to embrace what God is saying unto you this morning.
Na nafasi yangu asubuhi ya leo, nafasi yako asubuhi ya leo ni kukumbatia kile Mungu anachokunenea asubuhi ya leo.
Embrace where you are.
Kumbatia mahali uliko, kumbatia kile Mungu ambacho anakunenea mahali unastahili kuwa,
Embrace what God is speaking about where you should be. Embrace the future that God is speaking into your life.
na hata kumbatia kesho yako ambayo Mungu anakusudia.
God is speaking of a better future.
Mungu ananena kuhusu kesho njema, na hata anaongea kuhusu hali nzuri, na anaongea kuhusu ukombozi,
God is speaking of a better circumstance. God is speaking of deliverance. God is speaking of victory.
anaongea kuhusu ushindi,
And God is speaking of redemption.
na hata anaongea kuhusu kukombolewa kabisa na kufunguliwa.
Secondly,
Na la pili
it is for me to take a step of faith.
ni juu yangu kuchukua hatua ya imani.
You take a step of faith
Nichukue hatua ya imani
and believe in God
na nimwamini Mungu
to do what looks impossible today.
ayafanye yanayoonekana kama hayawezekani siku ya leo.
You know, when age catches up,
Unajua, wakati miaka na umri unazidi kuwa,
there are things I hear people saying that they have given up on.
kuna mambo nasikia watu wakisema nimeachana na hayo,
And I have done that also in my life.
na hata mimi nimefanya hayo katika maisha yangu,
Until when I realized that God has no age.
mpaka wakati nikagundua ya kwamba Mungu hana uzee,
And God is not constrained by time.
na Mungu yeye hapimwi na miaka ama na umri, hazuiliwi na miaka ama umri.
Hazuiliwi na muda. God is able to do things
Yeye hazuiliwi, ana uwezo wa kufanya mambo hata kando na nje ya mambo na wakati.
outside time. When God comes to do something in your life,
Wakati Mungu anakuja kufanya jambo katika maisha yako, yeye hapimiwi na hazuiliwi na muda.
He is not constrained. Time. He is not constrained.
Yeye hafungiwi na muda,
He is not constrained of age.
na hata miaka haimfungii,
He is not constrained of the circumstances.
hazuiliwi na hali ilivyo.
He's a God who liveth, has been living, and is the eternal God.
Yeye ni Mungu aishie na amekuwa akiishi, na ni Mungu akuishi milele.
So I should take a step of faith
Kwa hivyo nastahili nichukue hatua ya imani na niwe na matumaini na niamini,
and hope and believe. Hope against hope
na matumaini juu ya matumaini
that God is doing something in my life.
ya kwamba Mungu anafanya jambo katika maisha yangu,
That God will make it possible for me to realize
ya kwamba Mungu ataniwezesha nifahamu
even what I've not realized for 40 or 50 years.
hata yale bado sijakuwa nimefahamu katika miaka 40, 50.
God is doing it this morning.
Mungu anayafanya asubuhi ya leo, hata atayafanya kesho, na atazidi kuyafanya katika maisha yetu.
He's going to do it tomorrow. And He's going to continue to do it in our lives. Another thing that I should do,
Na lingine ambalo nastahili kulifanya,
I should live with reference to this revelation.
na ninastahili kuishi na kumbukumbu, nikikumbuka huu ufunuo.
After God has spoken this message
Baada ya Mungu kunena huu ujumbe
and He has opened the eyes of my heart, I should live in constant reference
na amefungua macho ya maisha yangu, ya kwamba niishi katika ule ufahamu na kukumbuka na huu ufahamu na huu ufunuo,
with this understanding and this revelation that He's the God who seeth
ya kwamba ni Mungu anayeona
and He's also the God who is able to deliver.
na pia ni Mungu ambaye ana uwezo wa kukomboa.
So when I move on in my life
Kwa hivyo wakati bado naendelea katika maisha na mambo yakuje, dhoruba zije na hata changamoto zije, na katika kila hali katika maisha yangu
and the storms come and the challenges come, and in every situation in my life, I can believe in a God who seeth
ninaweza amini Mungu anayeona na Mungu ambaye ana uwezo wa kukomboa.
and a God who is able to deliver. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
As I conclude,
Na ninapotamatisha,
you know very well where you are in your life.
unafahamu vizuri sana uko wapi katika maisha,
And you know what station you are in your life.
na unajua ni wapi uko katika maisha yako.
If you have walked away from the will of God, you know.
Na kama basi umetoroka na kupotoka kwa Mungu ambaye unamfahamu,
If you know that you're running, you very well know in your heart that you're running.
na kama unamtoroka na unafahamu vizuri sana kama unafanya haya,
If you're struggling, you know that you're struggling.
na kama unasumbuka unafahamu kama unasumbuka,
If you're in distress, you know that you're in distress.
na kama uko katika dhiki unajua uko katika dhiki.
But this afternoon, the God who liveth, the God who seeth, He wants to say something in your life.
Lakini ya dhuhuri ya leo, Mungu anayeishi, Mungu anayeona, yeye anataka kunena jambo katika maisha yako.
He wants your life to be renewed again.
Anataka maisha yako yafanywe upya mara tena, na anataka maisha yako yainuliwe tena, na angependa kukupatia matumaini.
He wants your life to be lifted again. And He wants to give you a hope. It is the hope of God this morning
Na hata ni matumaini ya Mungu asubuhi ya leo,
that just like Hagar walked back home,
ya kwamba kama Hagai alivyotembea nyumbani akarudi nyumbani,
that we will come back to God.
ya kwamba atamrudia Mungu.
We will come back to God.
Tutamrudia Mungu.
We will come back to God.
Tutamrudia Mungu.
Because he says in the book of Isaiah
Maana anasema katika kitabu cha Isaia
that he's able to make his purpose come to stand.
ya kwamba ana uwezo wa kufanya makusudi yake afanyike,
So he's going to make his purpose stand in my life.
ya kwamba atafanya makusudi yake afanyike katika maisha yangu, na atarejesha hali zangu.
He's going to restore my circumstances. And I bless the Lord.
Na mbariki Mungu.
I thank Jesus.
Namshukuru Yesu.
Thank you, Chris.
Santi.
Nitaomba wengine tusimame.
Nguhoya acio angĩ tũrũgame.
Ningependa Peter tuongoze wimbo.
Ngoya tuine rwĩmbo rwa worship.
Mbuthia, kuna wimbo tunaimba kwa Kiingereza tunasema He is the God who is and was. Najua tunaijua sana wakati tunaimba you are Yahweh.
Rwĩmbo twĩna nĩ Ngai.
But I want you to speak inside your life.
No nyende warĩrie mũtũrĩre waku,
And I want you to listen to the word that God has spoken unto our lives this morning.
na no nyende waine ũrĩa Ngai atwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ,
And you know that He's the living God.
na unajua ya kwamba ni Mungu aishie.
The words of this song says that there is a God who was, who is, and will be,
Maneno ya huu wimbo inasema ya kwamba ni Mungu aliye na atakuwa na atazidi kuwa na atazidi kuwa.
and will always be. And when we reciprocate by saying that you are Yahweh,
Na tunaporudi na kusema ya kwamba wewe ni Yahweh, tafadhali muite Yahweh katika maisha yako.
please call Yahweh into your life. Please call Yahweh into your circumstances.
Muite Yahweh katika hali zako.
Please call Yahweh into your situation.
Muite Yahweh katika hali zako.
And let us take 2-3 minutes calling Yahweh into our circumstances.
Na hebu tuchukue kama dakika 3 tukimuita Yahweh katika maisha yetu.
And this Yahweh will see us.
Na huyu Yahweh atatuona.
He is seeing us.
Yeye anatuona na atafanya jambo katika maisha yetu katika jina la Yesu.
And he will do something in us. In Jesus' name. In Jesus.